Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema vita ya mwenye maono na jinsi ya kuishinda. Kwa hiyo Mungu atatupa kujifunza lengo la somo hili, lakini pia atatupa kujifunza maana ya maono, lakini pia atatupa kujifunza faida za kuwa na maono, lakini pia atatupa namna ya kushinda vita ya maono. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tazameni, sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama, miganda yenu ikaanguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mungu wetu asifiwe sana. Amen. Yusufu huyu anajaribu kuwashirikisha ndugu zake. Mwambie mwenzako ni ndugu zake. Anawashirikisha kwa habari ya ndoto yake, ya vitu anavyoviona mbele, mambo anayoyaona mbele yake. Anawaeleza, nimeona jamani, mbele yangu ni kama kuna dalili ya kuinuliwa, kuna dalili ya kufanikiwa, kuna dalili ya kuwa mtu mkubwa sana mbele. Na nimeona kabisa nikiwa mkubwa, alafu ninyi wote mnanisujudia, mnanipigia saluti, mnaniheshimu. Ni kweli leo mimi kwenu ni mdogo kiumri, lakini naona kesho nikiwa mkubwa katikati yenu. Biblia inasema alipowaeleza wakazidi kumchukia. Yusufu anawasimulia. Biblia inasema wao wakazidi kumchukia. Ule mstari wa 8 anasema ndugu zake wakamwambia, je, kweli hicho unachosema hivi kitatokea kweli? Uje kuwa na maisha mazuri kuliko sisi? Uje kuwa na hela kuliko sisi? Utatutawala? Utatumiliki? Utakuwa mkubwa? Eti utasoma kuliko sisi? Eti utapata kibali kuliko sisi?
Inawezekanaje? Biblia inasema pale mwisho, anasema wakamchukia kwa sababu ya ndoto yake na maneno. Kwa hiyo si tu ile ndoto waliokuwa wakisimulia, yani hata yale maneno anayowaeleza yalikuwa yanawakera. Na niko hapa nikuambie, haijalishi kuna vita inayokuzunguka kiasi gani, haijalishi wako wanaokupinga kiasi gani, yuko Yesu atakushindia. Na hao wanaochukizwa na maendeleo yako watazidi kuchukia, kwa sababu lazima ufanikiwe. Hao wanaoenda kwa waganga ili watoto wako wasisome, huo uganga utawanyonga wenyewe. Kila ubaya wanaofanya, niko hapa nikutangazie kungali mapema, mama zako mapema. Chochote kibaya, hasira walionayo juu yako itawatafuna wenyewe. Nilipokuwa naandaa hili somo, Mungu aliniambia wako watoto wangu pale Nakombila wanaishi maisha yasiyo ya kwao, wanaishi viwango visivyo vya kwao. Akaniambia ziko familia wana watoto wao mjini wanaishi maisha yasiyo ya kwao. Nimekuja niarejeshe maisha halisi, maisha halisi, maisha halisi, viwango halisi. Anayezuia imekula kwake. Lengo ama shabaha ya somo letu, moja ni ili tujue maana ya maono. Pili, ili tujue faida za kuwa na maono. Tatu, ili tujue mbinu za kutusaidia kuishinda vita ya maono tulionayo, ili tuweze kuyafikia maono yetu kwa wakati sahihi na kwa ufanisi tuliokusudia. Sasa tuangalie maono ni nini, ama maana ya maono. Maono ni picha ama taswira ya mambo yajayo. Maono ni aina ya maisha bora zaidi ya tulio nayo sasa. Maono ni baadaye au kesho iliyo njema kuliko sasa. Maono ni kujiona mahali palipo bora kuliko ulipo leo. Faida za kuwa na maono. Jambo la kwanza nataka ujue kwamba kuna faida sana kuwa na maono. Iko faida kubwa kwa mtu, familia, kanisa kuwa na maono. Iko faida. Muulize mwenzako, una maono wewe? Faida ya kwanza, maono yanatusaidia kujua tulipotoka, tulipo na kule tunakotaka kwenda. Maanake usipokuwa na maono hutajua umetoka wapi, hutajua uko wapi, na hautajua unapaswa kufanya nini. Faida ya pili, maono yanamsaidia ama yanatusaidia kujizuia.
Tusifanye mambo ambayo hayatupasi. Tusipokuwa na maono, tutajikuta tunafanya vitu ambavyo hatupaswi kufanya, alafu tunaviacha vitu ambavyo tulipaswa kufanya. Mungu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukaandika pia Mithali 29:18. Faida ya tatu, maono yanatusaidia kuchagua watu sahihi wa kuambatana nao katika maisha. Maanake tusipokuwa na maono, tutaambatana na kila mtu, alafu mwisho tutakwama. Tutashikamana na kila mtu, mwisho tutakwama. Wewe si wa kila mtu. Mwenye maono si wa kila mtu. Mungu atusaidie sana. Ukijikuta wewe ni wa kila mtu, uwe na uhakika hujui unakoenda. Maono yatakusaidia kuchagua aina ya watu wa kuwa nao. Uende na nani, uambatane na nani, ushikamane na nani, nani ni rafiki na nani ni mwananchi. Kuna mwananchi na rafiki. Baba mwenzako, usichanganye mafaili. Hasa usipojua hii kitu, utashirikisha kila mtu. Unamueleza, mwisho unashangaa mambo yamebuma, hayaendi. Kumbe umeeleza mtu ambaye hukupaswa kumweleza. Na kuna watu hawana breki. Hata akikuta abiria kwenye haisi amekaa tu, anaanza kumwambia, yani nataka nioteshe maharage na kwambia. Ni abiria tukamkuta kwenye gari ya kwenda Mbuyuni. Yaani nataka mwaka huu nifuge kuku shogangu, hata jui ni kabila gani. Kuku wa mayai, nataka niweke kuku pale nyumbani kama kuku 300. Nashangaa unaanza kufuga kuku wote wanaanza kusinzia. Alafu unaanza, yani watu hawanipendi hapa ya Kombila. Mwambie mwenzako wanakupenda ila kiherehere. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Faida ya ngapi? Maono yanatusaidia kuichukia dhambi na kuiacha. Maono yanatusaidia kuichukia nini? Dhambi. Na si tu kuichukia, na kuiacha. Sasa tuingie kwenye kipengele kinachosema kwa nini mwenye maono anapigwa vita, ama sababu kuu zinazopelekea mwenye maono kupigwa vita kila mahali na kila wakati. Mwenye maono ana vita kila mahali na kila wakati. Yaani vita ya mwenye maono ni kila mahali na ni kila wakati. Kwa maana hiyo, ukijigundua una maono ndani yako, kuna kitu unataka kitokee baada ya muda mfupi ujao, kaa mkao wa vita kila mahali. Mwambie mwenzako usikae kizembe kama una maono, kwa sababu vita yako ni kila mahali na ni kila wakati. Yusufu alipigwa vita na watu wa familia. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye familia, kaa chonjo.
Usio kusema huyu hapa ni kaka yangu, huyu hapa dada yangu, huyu hapa dada yangu mwingine kaolewa kwa kitimbirihu. Hata kutimbiriha. Usijiachie kwa sababu ni ndugu yako. Kaa chonjo. Unaweza pigwa vita na ndugu yako wa damu kabisa. Unaweza ukaendewa kwa mganga na ndugu yako wa damu kabisa. Unaweza ukapigwa vita na mke mwenzako kwenye boma. Yule mnayekaa pamoja usema kwa kweli tunamshukuru Mungu kuolewa wote kwenye hii familia ya kwa kina. Unaweza pigwa vita na mume wako. Unaweza pigwa vita na mkeo. Kwa hiyo usibweteke. Kama una maono, kaa chonjo. Sababu ya kwanza, maono yamebeba kesho iliyo bora zaidi ya leo. Kwa hiyo vita inayomkabili mwenye maono inalenga kuharibu hiyo kesho. Shetani hapambani na mtu kwa ajili ya leo, bali kesho. Na ndio maana kuna umuhimu wa kuombea kesho zetu. Shetani hababaishwi na leo ya mtoto wako. Leo si yuko shule ya msingi, si yuko sekondari. Akimpiga vita leo, hampigi vita kwa ajili ya leo, anampiga vita kwa ajili ya kile kinachokuja kesho. Hii ni kitu cha ajabu sana ambacho nimejifunza. Kumbe kuna umuhimu mkubwa wa kuombea kesho. Watu wengi hawajui kuombea kesho zao. Watu wengi wanang'ang'ana kuombea leo tu. Shetani anashughulika na kesho. Vita ya Yusufu haikuwa na lengo la kumnyang'anya, kumharibia uhausiboi aliyokuwa nao wakati ule. Kwa sababu Yusufu anakutana na vita na upinzani na mazingira ya kutaka kubakwa na kutiwa gerezani. Wakati huo ni house boy tu. Shetani hakuwa anatafuta house boy, haumsumbui, haumtishi. Alikuwa ameshauona uwaziri mkuu wa Yusufu kesho. Kwa hiyo alichokuwa anapambana nacho ni uwaziri mkuu na si house boy. Unaweza ukasingiziwa kitu, kumbe ni ili kukwamisha kesho yako. Unaweza ukazushiwa kitu kanisani, kumbe shetani amegundua kesho utakuwa nani kwenye hilo kanisa. Sisali tena la Komila, sitaki. Wana mdomo sana. Mwambie mwenzako unapua tu. Nahama, nahama. Unasali wapi sasa? Niko Fire Fire Church. Ukiungua ndio utarudi. Mwambie mwenzako acha kidebi. Ni kuto kujua tu kwamba wakati mwingine vita inainuka Inatafuta kuiharibu kesho yako nzuri. Mwanzo 41:38 hadi 44. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. 41. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Cheki kile ambacho Yusufu alikuwa anapigwa nacho vita kule mwanzo. Anasingiziwa, anafungwa. Kumbe kinachofungwa sio Yusufu, kinachofungwa ni ile kesho. Angalia baadaye utukufu uliotokea. Mimi huwa nawafundishaga waombaji, nawaambia msifanye ile maombi ya kusema Baba, ninaomba wafunge macho maadui zangu wasinione. Hapana. Wasipokuona sasa watamuonaje Mungu wako? Unajua kuna maombi mengine ni ya kufikiria kwanza. Yeye mtu unakuta amefunga na macho kabisa na machozi yanamtoka, Baba, wafunge macho wasinione. Mwambie mwenzako acha hayo maombi ya kitoto. Wasipokuona hawatamtukuza Bwana. Mimi namwambia Bwana, e Jehova, wafungue macho wanione unavyonibariki, wanione unavyoniinua, ili kama ni kukasirika wakasirike zaidi. Wakiona imekuwa ngumu wajiunge na sisi, wampokee Yesu wetu. Sasa unakuta mama anaomba yuko hapo kichumini, Baba, wachawi wa huu mtaa Baba na wafunge macho. Mwambie mwenzako acha roho mbaya. Nataka wiki hii tuwafungue macho. Na hata kama kuna mchawi amehudhuria semina leo na kufungua macho, ili hata usiku wa leo akija kukuloga, anakuloga lakini anaona havilogeki, aje kabisa mzee Kimambo pale acheze kinyume nyume, kinyume nyume.
Kinyume umefunikwa na uwepo wa Bwana. Ay, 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 ay. Umefunikwa na wingu la Bwana. Anacheza ngoma zote mpaka anatoa jasho kwenye ulimi. Alafu anabaki, ai, mtu mwenyewe halogeki. Oi, naondoka. Akiondoka ataenda kuwasimulia wachawi wenzake wanapokutana kwenye mkutano mkuu. Mwambie wenzako na wachawi wana mkutano mkuu. Akifika atawaambia, niwaambie kitu wachawi wenzangu. Wataitikia, ehe, yule mama wa pale msicheze naye. Mwenzenu nimeenda juzi Alhamisi kama kawaida, nilichokutana nacho, yaani nimepigwa bakora mimi usiku kucha. Watapigwa bakora kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hawataiharibu kesho yetu. Sababu ya pili, maono yamebeba kesho ya familia, tena kesho iliyo njema. Mungu akiweka maono ndani yako, anaweka kesho yako njema, lakini pia anaweka kesho ya familia, ili pia kwenye familia yako Yesu atukuzwe. Mtu mwenye maono anaweza kushambuliwa kwenye malango mbalimbali ili tu familia yake isiwe na kesho njema. Anaweza kushambuliwa kwenye elimu. Kwenye elimu. Unapomuona mtoto anapigwa kwenye elimu, usikimbilie kumlaumu na kumtukana. Kuna saa anashambuliwa kwa sababu kwenye elimu yake, ndani yake kuna kesho njema ya familia. Huyu mtu huenda atawapa heshima familia baadaye. Atakuwa mtu mkuu sana baadaye. Mungu asifiwe sana. Huenda kuna mjukuu amebeba kukujengea nyumba ya maana. Wewe umeishi kwenye nyumba ya ajabu mpaka umezeekea hapo, mpaka umeizoea. Sasa huyo mjukuu alibeba nyumba ya maana, vita yake si ndogo. Bwana asifiwe. Nilimwombea mtoto mmoja mwaka fulani hivi, alikuwa na vita kila wakifika kwenye mtihani, hata ule testi tu ya kawaida, ni anaumwa, anazimia, wanamtoa nje, wanampepea, akiamka mtihani umepita. Amerudia mara tatu. Wakati mwingine anafanya mtihani akiwa mgonjwa mpaka anashikwa mkono aandike. Wakati tumekutana naye karudia darasa mara tatu mpaka amekata tamaa. Alafu kwenye maombi Roho Mtakatifu akaniambia, huyu binti vita yake ni kwa sababu ana kesho njema ya familia yake. Na nikamwombea, baadaye nikatafuta wazazi wake, nikagundua ni watu ambao wanaishi maisha ya kimaskini, wanagangaganga asome, na ndio binti yao wa pekee. Vijana wengine walishaharibika na bangi na nini, kabaki huyo tu ndo ameenda sekondari. Tukamwombea, mapepo yakalipuka pale, nini, akafunguliwa. Unajua, mwaka jana nikiwa kwenye huduma mkoa fulani, akaja kunisalimia. Ameona matangazo ya huduma, akaja kunisalimia. Nishamsahau, kalikuwa kembamba, Wakati nimemkuta ashakuwa mama na majukumu yapo. Ni mtu wa mviringo. Nilimkuta amenyoa nywele kama mwanafunzi, wakati nimemkuta amepiga zake na nini? Knotless. Akaja akapaki gari yake hapo nje alafu akaingia akasema, samahani, naomba kumuona mtumishi wa Bwana. Akamwambia leo hana ratiba, akaomba sana, alafu akaruhusiwa na mwinjilisti, akaingia. Alipofika mlangoni, cha kwanza akavua viatu, alafu akaingia na magoti mpaka ndani. Nikamshika mikono nikamnyanyua, nikamwambia karibu. Akasema, mtumishi, sidhani kama unanikumbuka. Nikamwambia kweli sikukumbuki. Mtumishi, kumbuka vizuri. Nikamwambia hata nikijitahidi sikukumbuki. Akaanza kuniambia, baba yangu, uliniombeaga ukanifungua. Nimekuwa nikitafuta sana na kupata wapi, lakini maombi yako ya siku ile yalinifaulisha mitihani yote kuanzia hapo mpaka nikamaliza shule na nikapata wafadhili wakaniendeleza, nikaenda nje nikasoma huko, nikarudi, nimefungua kampuni yangu inaitwa tin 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 tin. Mimi ndio yule kanaitwa Skola. Mimi ndio yule Skola mtumishi. Yani ukianza kuona mtu analia anafuta machozi hivi, ujue ana maokoto. Sio unalia unajideki uso na niambia ni wewe Skola. Anasema ni mimi mtumishi wa Bwana, nimefurahi kukuona jamani. Yaani natamani tufike hata ofisini kwangu ukapabariki, yani baba yangu, yani. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo kesho ya mtu inaweza kuharibiwa. Na nikaenda ofisini nikakuta na mama yake, kumbe alimtembelea. Alikuja nikakuta mama kabadilika, yuko vizuri, anavaa vizuri, mashavu yana uwiano. Mwangalie mwenzako, mashavu yana uwiano ama? Unajua kuna mtu unaweza kupitia maisha ambayo hata ukiambiwa na mtu umependeza sana, mimi au simtanie. Ana maisha mazuri, ana kampuni, ana wafanyakazi chini yake, ana ofisi kubwa, ana gari kali, ana nyumba nzuri, kamjengea na mama yake, kajengea na kaka zake, kawapa kaka zake mitaji. Fikiri vita aliyokuwa nayo, kumbe ilikuwa ina kesho. Mama yake ananiambia, mtumishi, kwa ajili ya ubinti yangu huwezi ukaamini nimeenda China Guangzhou. Mwambie mwenzako usinidharau leo, huenda nimeibeba kesho yako njema. Kuna mtoto leo mnaweza mkamuona mtukutu shuleni, kumbe ndio daktari kesho pale KCMC.
Na Mungu aifanikishe kesho yako. Mungu aifanikishe kesho ya familia yako. Mungu akufute machozi kesho. Taabu yako ya kusomesha watoto, taabu yako ya kuzaa watoto, taabu yako ya kulea isiwe hasara, iwe baraka kesho. Mungu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Watu wenye maono, adui anawatumia magonjwa sana. Magonjwa mengine yanatumwa kwa mtu ili kumpunguzia mwendo. Sasa angalia yule binti, magonjwa alikuwa anamsumbua, anaanguka, anaanguka tu, anazimia, mara damu imepungua, mara nini na nini. Lakini tatu, anashambuliwa kwenye uchumi. Watu wenye maono, adui anaweza kawakaba kwenye uchumi. Unakuta anakuambia nini? Ningeweza kusaidia ndugu zangu, napenda sana kuwasaidia wazazi wangu, lakini nifanyeje? Uchumi umepungua. Ningetamani na mimi nishiriki kujenga kanisa, nitoe sadaka, nifanyeje? Sina. Na ndio maana wale watu ambao wanapenda kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana kwenye makanisa, wakati mwingine mwinjilisti, fanyeni maombi maalum kwa ajili yao. Wanaotoa fedha zao wako mikoani, wako nchi mbalimbali, ama wako hapa, wanapenda kufanya kazi ya Bwana. Hao watu waombeeni maombi maalum, kwa sababu pia wana vita maalum. Msipowaombea watawasapoti mwaka huu, mwaka ujao mtawafuata. Tunaomba tena, tunasema, utasikia mwinjilisti, ningekupa lakini kampuni yangu imefilisika. Ningekupa lakini duka langu limevunjwa, gari yangu imeungua. Kumbe ni ili tu kuharibu ile neema ambayo ingewafaidisha wengine. Watu wenye maono anaweza akawashambulia kwenye ndoa, kwa sababu anajua ndoa ikivurugwa, hata kama ni mtumishi kama mimi, sababu kila ukifunga macho unamuona huyo mke wako, huyo mumeo. Ukianza kuomba unabaki unalia tu, Baba nakuja mbele zako, jamani, Boko Haramu jamani. Mwisho unabaki tu, niseme nini mbele zako Bwana? Sina cha kusema, mimi ni mdudu tu mbele zako. Mpaka unashindwa kuomba. Mungu atusaidie sana. Lakini pia anaweza kuwashambulia kwenye huduma. Adui anaweza kushambulia kwenye huduma yako kwa sababu huduma yako imebeba kesho njema, imebeba kuzaa watumishi wengine. Kupitia huduma yako watazaliwa majembe wengine. Adui anakushambulia, anazusha vitu, yeye vitu vingi, ili tu watu wengi ambao Mungu ameweka kukombolewa kupitia wewe wasikombolewe. Si kila anayefeli hana akili. Na nataka uielewe hata wewe mzazi au mwalimu uliyeko hapa. Si kila anayefeli hana akili. Wengine ni vita inayolenga kuharibu kesho ya familia zao. Uje kuona mtu anafeli, yeye mwenyewe anashangaa kwa nini amefeli. Ukimuuliza kwambia mimi nimewasaidia wengine majibu. Yaani kwenye mtihani mimi nimewapa watu majibu, nikamwambia jaza hivi na amefaulu, mimi nimefelije? Kwenye Masomo ya kawaida, notes za kawaida, testi za kawaida, kafanya vizuri mpaka ameandikiwa good, excellent. Mtihani unaomvusha hatua kwenda hatua, anafeli. Si kwamba hana akili. Kuna watoto wana akili, lakini kuna kamchezo kanachezwa kuiharibu kesho. Si wote wanaokosa kazi ukadhani kwamba hawakuandikiwa kazi. Wengine kazi zao zipo, lakini zimekaliwa na wengine. Nafasi zao zipo, lakini wamenyang'anywa. Nafasi yako inaweza kunyang'anywa. Ndio maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Nafasi yako ya kazi, nafasi ya mtoto wako ya kazi inaweza kunyang'anywa. Usipojua namna ya kuomba, utabaki kusema sijaandikiwa, kumbe uliandikiwa ukanyang'anywa. Si wote wanaoharibika na ulevi na madawa ya kulevya kwamba wanapenda. Wanajikuta tu wanalewa, wanatumia madawa ya kulevya, hata yeye mwenyewe hajui nini kinatokea. Kumbe mtu anaweza akatumiwa roho ya ulevi. Mume wako anaweza akatumiwa roho ya ulevi, mtu akasema tumkomeshe. Wanajifanya wanapendana, wanashona vitenge vya kufanana, ngoja. Na ndio maana ukimwona mtu mlevi usikimbilie kumlaumu, muombe. Fuatilia walevi wengi wana akili sana. Unakuta mtu amelewa, anaongea Kiingereza imenyooka hivi. Si kila kichaa ni kichaa kweli. Fuatilia vichaa wengi, na huku uchagaji si wako tu wa kutosha. Fuatilia, alafu angalia historia zao za kabla. Utasikia ndo alianzisha hii nyumba hapa, kupandisha hapa, ilipofika tu kwenye lenta zikaruka. Alishaanza prosesi za kwenda chuo, alipoanza tu kwenda chuo zikaruka. Alishaanza kwenda sijui kusoma sijui uchungaji, alipofika tu zikaruka. Alishapata kazi, alipata mshahara wa kwanza tu, yani ndio unavyomuona. Kuna ukichaa wa kutumwa, kuna ukichaa wa kuwekewa, kuna ukichaa ambao wengine wametolewa sadaka ili awe zezeta, mwingine maisha yake afanye nini? Na ndio maana ukimkuta kichaa usikimbilie kumcheka. Na kwa taarifa yako, kichaa anayechekesha ni yule ambaye sio ndugu yako. Kichaa ambaye sio ndugu yako anachekesha, lakini piga picha ni baba yako, anachekesha. Kichaa anayechekesha ni yule ambaye sio wa kwako. Wako vichaa ukiwaona, piga magoti, mwambie Mungu wasaidie. Na Mungu tunayemtumikia atawafungua. Vichaa waliotumiwa pepo la ukichaa watafunguliwa. Walevi waliotumiwa roho ya ulevi watafunguliwa. Haleluya. Wagonjwa Roho ya magonjwa watapona. Na kwa habari njema niliyo nayo ni kwamba kama ni ugonjwa huyo mtu ametumiwa, atapona na huo ugonjwa utahamia kwa aliyeutuma. Kama ni ulevi mtu ameutuma kwa mtoto wako, kwa mume wako, kwa ndugu yako, huyo atapona na ulevi utarudi kwa huyo, utawageukia. Kama ni ukichaa wamemtumia ndugu yako, mtoto wako, atapona na huo ukichaa utawavaa walioutuma. E Bwana, ninakushukuru kwa hatua kubwa unayoendelea kunipa. Nimejifunza kwa habari ya vita ya mwenye maono na nimeanza kuelewa kwa nini nina vita, kwa nini familia yangu ina vita, kwa nini huduma yangu ina vita. Kumbe ndani yangu kuna maono yaliyobeba kesho iliyo njema kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu. E Bwana, waliojipanga kupigana na mimi kwa ajili ya maono yangu hawataniweza, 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 hawataniweza. Yesu Kristo, shujaa wa msalaba, Bwana wa vita, atanisaidia, atanipigania. Usiku wa leo, malaika wa Bwana waanze kutembea, waanze kusambaa kwenye maisha yangu na mahali popote panaponihusu, wapigane na kila mtesi wa maono yangu, wapigane na kila adui wa kesho yangu, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. He Bwana, wale malaika wapiganaji wanipiganie jioni ya leo, jioni ya leo, kila aliyejipanga kupigana na mimi hataniweza, hataniweza, hataniweza. Mapepo, mizimu, uchawi, niachie kwa damu ya Yesu. Weka mikono kifuani.
Haleluya. Hii jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa.